Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza. Oh.
Vijana twende shambani, baba na mama wote twende shambani.
Niwaombe vijana ambao mtashirikiana na mkandarasi kujenga, msimuibie. Naomba niwahakikishie, ukiiba mfuko mmoja wa simenti, kama sehemu ni ya mifuko 10, mkandarasi hataongeza, atajenga kwa mifuko 9. Mwenye hasara ni wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu patabomoka. Ukiiba nondo 2, sehemu ya nondo 5 atajenga kwa nondo 3, hataongeza na hata kuambia, na hiyo sehemu itabomoka. Kwa hiyo sisi tuwe vinara wa ulinzi wa mradi huu. Mradi huu uende kunufaisha kizazi hiki na vizazi vijavyo. Jambo la pili ambalo ningeliomba, ambayo siku ile tulipokuja Mheshimiwa Waziri tulizungumza, ni kama kuna uwezekano wa kupata eneo la kujenga bwawa. Bado narudia tena, Mheshimiwa DC unaweza kutusaidia. Bwawa lina kazi kubwa mbili. Ya kwanza mojawapo kubwa kabisa ni ya kupunguza nguvu ya maji ili kutoleta madhara. Lakini ya pili ni kuweza kulinda na kuhifadhi maji, kuwafanya wakulima walime zaidi ya mara moja. Na Mheshimiwa Rais, moja ya majukumu aliyompa waziri wa kilimo, alisema nataka ufanye kazi ya kuvuna maji. Tunaenda kujenga mabwawa zaidi ya moja Tanzania nzima, ili tuache kuchukua maji kwenye mito, tuchukue maji ambayo tunayavuna ambayo yanapotea ardhini.
Kulima ni utajiri, lakini kulima kwa umwagiliaji ni utajiri zaidi. Kwa hivyo basi, ninaomba niseme kuanzia leo hii tuanze sasa kujifunza kwamba tutalimaje hizi eka 10,000. Na mimi nakuhakikishia mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa, hizi ekari 10,000 ambazo zitaenda kupata maji hatutaacha hata nusu eka. Tutalima eneo lote ili kusudi sisi tuwe wazalishaji wa mazao katika kanda ya kaskazini, lakini pia tuuze sehemu nyingine, na hivyo basi tutahitimisha kuwa na njaa katika wilaya ya Monduli.
Mradi huu umelenga jumla ya skimu 10 kati ya skimu 17 ambazo zinapatikana kwenye bonde hili la Mto wa Mbu, ambazo skimu hizo ni skimu ya Mahande, Majengo Juu, Kabambe Majengo, Block Farm, Migungani, Jangwani, Kirurumo, Migombani, Migombani Chini na Miwaleni. Na jumla ya eneo ambalo kwa sasa linamwagiliwa ni jumla ya hekta 2519.49. Kwa hiyo baada ya utekelezaji wa mradi huu eneo la umwagiliaji litaongezeka ambalo litafika hekta 4,000. Kazi ambazo zitakazotekelezwa kwenye mradi huu, kazi ya kwanza ni kusakafia mifereji mikuu, yani main kanali yote kwenye skimu zote. Kazi ya pili ni uchimbaji na kujengea mitaro kwa ajili ya kuzuia mafuriko kwenye skimu za umwagiliaji.
Tunaishukuru sana serikali kutuletea mradi huu. Mradi huu utatufaidisha. Tulikuwa tunanywesha kwa kutumia mifereji kienyeji kama mnavyoona, lakini sasa hivi tutakuwa tunanywesha kwa kutumia mifereji ambayo itakuwa imejengewa vizuri na itatunufaisha sana sisi wakulima, nikiwepo mimi mmojawapo mkulima wa Mahande. Tutanufaika sote kwa mradi huu na kipato kitaongezeka. Haswa sisi kina mama ambao tuko kwenye skimu ya Mahande, tutapata manufaa makubwa kupitia mradi huu ambao serikali inatuletea. Tumekuwa tukitaabika na mifereji hii kienyeji ambayo tunaitumia kwa kuchimba na majembe, kusafisha na majembe, lakini mradi utakapofika huu utakuwa umetunufaisha sisi sote ambao ni wakulima wa Mahande, familia zetu, ndugu zetu, jamii inayotuzunguka.
Tunachoshukuru Mungu kwamba mradi huu utakapokamilika utatuongezea kipato kwa wakulima, kwa sababu upotevu wa maji mengi ambayo yalikuwa yanapotea katika maeneo wakati wa usafirishaji wa maji kuelekea kwenye mashamba utakuwa umetoweka. Kwa hiyo tuna ekari zaidi ya ekari 100 ambazo zilikuwa hazifikiwi na maji kwa sasa, kwa sababu kwenye mradi wa kwanza ambao serikali pia iliudhamini kupitia mradi wa JICA ambao ulitusaidia kutengeneza mfereji ambayo sasa hivi kwa ujumla wake imetusaidia zaidi ya ekari 200 zinalimika vizuri na kipato chake kinaonekana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali Kwa eneo ambalo limebakia likifanyiwa maboresho, basi wakulima watafaidika.